Sasa kuna watu wamekwama Mbagala, mabasi yanawaambia hayawezi kuja bado njia.
Ndio. Ya pia ni kwamba tunao taarifa kwa upande wa kituo cha mabasi cha Mbagala ambacho ndio kama kituo kikuu kwa mabasi yanayokuja kusini kwamba wamezuia watu kuto kuja. Tunaomba watu waendelee wabebe abiria na waendelee kuwasafirisha watu, kwa sababu ukweli ni kwamba sasa hivi barabara imefunguka. Kilichobaki nacho ni kuimarisha tu. Tunaendelea kuimarisha hatua hadi hatua, hatua hadi hatua. Na ile ukweli tuwatoe hofu wa Tanzania kwa dharura hii tumeidhibiti na maisha yanaendelea. Na nirudie kusema hiyo haimaanishi kwamba sisi tunadili na dharura tu. Kazi ya ujenzi unaweza ukaona hili ni lori kubwa kabisa na lenyewe tayari limekwisha kupita na malori mengi sana yameendelea kupita. Tutaendelea kutoa kwa hesabu gari ngapi za abiria zimepita, gari ngapi ndogo za wananchi zimepita, na vile mabasi ya wananchi ni mangapi yamepita. Kwa hiyo hayo mabasi yaliyoko Mbagala, yaliyoko Lindi sasa yaje yapitishe watu, yaliyoko Mtwara, ili Watanzania waendelee na shughuli zao kama kawaida. Hii iliyotokea ni dharura, na wakati dharura hii inatokea ni kwamba kazi ya ujenzi wa madaraja yale ambayo ni ya kudumu ilikuwa ikiendelea. Kwa hivyo maana yake isije kuonekana kama vile labda kila siku tunashughulika na dharura. La, kazi ilikuwa inaendelea. Madaraja tulionayo hapa ni matano yaliyokuwa katika hatua mbalimbali na yote yapo katika stages mbalimbali. Ni vile tu kwamba ujenzi wa daraja sio kama vile jambo la wakati mmoja tu au wa muda mfupi, ni hatua. Tengenezwe nguzo ikomae, limwagwe zege likomae, kwa hivyo hatua kwa hatua. Naomba niwatoe hofu Tanzania wasije wakadhani kwamba toka ilipotokea dharura ya mwaka jana hakuna serikali ilichokifanya. Serikali imechukua hatua madhubuti kabisa, na kila mahala yuko mkandarasi anafanya wajibu wake. Hili lililotokea leo ni sehemu ya dharura, kama ambavyo wakati wote dharura inaweza ikajitokeza. Narudia kuwashukuru sana wananchi wote kwa uvumilivu, nashukuru sana kwa subira, lakini vile vile tunaendelea kuwashukuru sana wakandarasi wetu, wataalamu wetu wa TANROADS na wote. Tunamshukuru kwa namna ya kipekee kabisa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa moyo na msukumo mkubwa wa kuhakikisha kwamba kazi hii tunaifanya usiku na mchana bila ya kuchoka. Pita, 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 pita.
Hivi hatuna mawe madogo madogo. Kule tunaokota mawe madogo madogo. Je, Tina. Waambie watu wako mawe madogo madogo. Walete mawe madogo madogo. Hapo mnakuwa mnaweka.
Hebu kachukua mawe madogo madogo hapo.
Mnakuwa mnaweka mawe sio nani.
Madogo madogo, mawe madogo madogo.
Kwenye hizo sehemu za tairi.
Kwa kwenye matairi humo.
Kwenye matairi humo. Kidogo kidogo, sio
Kidogo kidogo. Haya kubwa sana wewe.
madogo madogo.
Ongeza mawe.
Unaona hayo mawe madogo madogo, weka mawe madogo madogo.
Ongeza mawe madogo madogo wewe.
Hiyo ni tope.
Hapa sio nani?
Bosi, matope hayo, sio jiwe hilo.
Ile gari ndogo.
Unaona matope hayo.
Pasua sampo hii yote mwagika. Iko chini mno.
Ipi imepasua?
Sampo.
Ikoje?
Ile kule nyeupe ile simama ile.
Yote hapo.
Nasema imefanyaje?
Pasua sample.
Gari gani?
Ipaki sehemu nzuri.